Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Khalifa watano walioongoka Al-Khulafai Rashidun baada ya Abu Bakar Siddiq na Umar ibn Khattab na Uthman ibn Affan, alafu Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Kapita milolongo ya makhalifa baada hapo, alafu akaja baadaye Khalifa Umar ibn Abdul Aziz, na alikuwa mwaminifu muadilifu kama hawa wanne wa mwanzo. Hata katika listi ya makhulafai rashidun watano, hawa wanne wa mwanzo pamoja na huyu watano Umar ibn Abdul Aziz min Bani Umayya. Umar ibn Aziz amesifika kwa ilmu, amesifika kwa uchamungu, kwa zuhdi, amesifika kwa hikma, amesifika kwa kila jambo, bali hata katika sala yake. Anas ibn Malik alikuwa mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mmoja katika baraza lake la ushauri, akichukua sana maelezo ya Anas ibn Malik. Anasema Anas ibn Malik, sijawahi kumwona mtu anasali kama alivyokuwa akisali Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Umar ibn Abdul Aziz. Jinsi alikuwa akipenda kuuliza dogo na kubwa katika yale mambo alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye akiiga. Umar ibn Abdul Aziz ana aqwali nyingi sana za hikma, na moja katika aqwali zake ndio darsa leo yetu hii. Anasema radhiallahu anhu, anasema innama khuliqtum lilabad walakinakum tunqaluna min darin ila dar. Maneno mafupi kabisa, lakini maana kubwa sana. Anasema Umar ibn Abdul Aziz rahmatullah alayh, innama khuliqtum lilabad walakinakum tunqaluna min darin ila dar. Maneno mazito sana, maneno ya kila mtu awe anajiuliza, kwa sababu yamemhusu kila mtu. Jitizame wewe ni nani, unatoka wapi, unakwenda wapi? Unatoka wapi, unakwenda wapi? Jawabu yake utapata hapa. Innama khuliqtum lilabad, hakika nyinyi mmeumbwa kwa ajili ya milele, kuishi maisha milele. Mmeumbwa kwa ajili ya kuishi maisha milele. Wewe mwanzo wako kule kuzaliwa kwako, lakini mwisho wako huna mwisho. Kuzaliwa kwako ndo siku ya kuzaliwa kwako. Hesabu yako inaanza kubalighi kwako. Baada ya kubalighi, kaa vizuri kwa makini, utafakar, ujiulize, mimi kuanzia leo ninahesabiwa, kila ninachokifanya mimi ni masul juu ya amali zangu. Je, mimi nitaishi duniani muda nitakaoishi? Lakini haya maisha duniani ni maisha ya transit tu hapa. Tokea kuumbwa mimi kwangu mimi mpaka hivi leo na akili yangu natayarishwa kwa ajili ya kuanza resi. Mashindano yanaanza, kifirimbi kinapigwa, kubalighi mshabalighi, maelezo ya hidaya umeshapata, umeshasoma. Sasa hivi utekelezaji. Utekeleza huku kutakusababisha wewe kwenda kuishi milele wapi? Umar ibn Abdul Aziz kisha sema, innama khuliqtum lil-abad, hakika mjue ya kwamba nyinyi mmeumbwa kwa ajili ya kuishi milele. Walakinakum, lakini nyinyi, tunqaluna, mnahamishwa tu, min darin, kutoka nyumba moja, ila darin, kwenda nyumba nyingine. Unahamishwa min dari dunia, katika dari ya huku dunia ya kuishi. Leo umeishi hapa, umekwenda nchi hii, umekwenda huku, dari dunia. Umehamia nyumba hii, umekwenda nyumba ile, bado katika ardhi hii unaishi. Unaishi juu ya ardhi maisha ya mwanzo. Halafu kisha dari ya pili unapelekwa tahti al-ardh. Juu ya ardhi muda wako wa kuishi, tahti al-ardhi muda wako wa kukaa chini toka kufa kwako mpaka kipenga, mpaka tarumbeta lilipopigwa, mpaka baragumu litakapulizwa, yauma yunfakhu fi sur. Tena hapo tunahamishwa tena nyumba ya mwisho tunapelekwa.
Tukitoka hapo mbele ya hisabu, tunqaluna min darin ila dar, mshapita juu ya ardhi, umshakaa chini ya ardhi, sasa hivi unakwenda kwenye nyumba yako ya milele kukaa. Hiyo ndio ulioiandaa mwenyewe, uliotaka wewe mwenyewe kuiandaa. Ikiwa umetaka kuiandaa ukaishi motoni, basi motoni milele. Mwenyezi Mungu atuepushe sote na moto inshallah. Na ikiwa umeandaa kwa ajili ya kwenda kuishi peponi katika starehe za peponi, wewe mwenyewe ndiye utakayeamua wakati bado unaishi na muda unao, na Mwenyezi Mungu amekupa siha, amekupa akili, amekupa uwezo. Haya basi, uwanja ndio huo, nyumba ya mwisho inakusubiri, na kabla ya mwisho ardhi inakusubiri chini yake. Kwa hivyo tunqaluna min darin ila dar, unatoka nyumba kwenda nyumba, unatoka nyumba kwenye nyumba. Wewe bado upo katika nyumba ya juu ya ardhi. Nyumba mbili zijazo ya chini ya ardhi mpaka siku ya kufufuliwa kwa ajili ya hisabu, nyumba ya mwisho ya peponi ya motoni. Allahumma ja'alna min ahli janna, Allahumma ja'alna min ahli janna, Allahumma ja'alna min ahli janna.